Baada ya kusikiliza Injili takatifu, sehemu inayofuata sasa ni madhehebu ya kuweka daraja takatifu ya upadre. Na katika sehemu hii kiti cha Baba Askofu kitasogezwa mbele ya altare, Baba Askofu atajongea mbele, na kisha makandidati watatambulishwa. Baba mkuu wa shirika atajongea mbele na kuwatambulisha makandidati, nao watasindikizwa na wazazi wao kama ishara ya kuwatoa kwa Mungu na kanisa. Na baada ya kuwatambulisha makandidati hao kwa Baba Askofu, mkuu wa shirika atatoa ombi kwa Mama Kanisa, na kama Mama Kanisa ataridhia, basi atawateua ndugu hao katika daraja ya upadre. Tafadhali, Baba Askofu atakapotangaza kuwateua, tusishangilie wala tusipige makofi. Badala yake, sote kwa sauti ya kutangaza tuseme tumshukuru Mungu. Na sasa namkaribisha Baba Askofu ajongee mbele, na namkaribisha pia Baba Provinciale asogee mbele kuwatambulisha makandidati.
Wale watakaopewa daraja ya upadre wajongee hapa. Shemasi Alphonse Gervas Langu.
Nipo.
Shemasi Abias Mkwetu Tadeo.
Nipo.
Shemasi Deogratias Ismail Dimoso.
Nipo.
Shemasi Methodi Pastori Kibiriti.
Nipo.
Shemasi France Rehabura Chrysostom.
Nipo.
Shemasi Andrew Nicolaus Mauya.
Nipo.
Shemasi Cyprian Juma Damian.
Nipo.
Shemasi Wilbard Joseph Chua.
Nipo.
Shemasi Erasmo Lazaro Mligo.
Nipo.
Epuka foleni ya kulipia ada kwa kulipia kupitia simu yako na Mixx by Yas. Kufanya malipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanaonekana kuwa wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Baada ya uteuzi huo, basi mapadre wateule wataketi katika nafasi ambazo zimeandaliwa na Baba Askofu ataendelea na homilia takatifu.